Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Abrizzo Al Khayaitain Mubidain leo hii Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 amefunga mkataba wa matangazo ya mavazi ya bidhaa zake na kijana Abdillahi Idi kuvaa mavazi hayo akiwa kama ni modeli wa duka lake. Mkataba huo umefanyika ndani ya duka lake lililopo Daraja Bovu kwa Ndevu, na hapa anaelezea dhamira nzima ya mkataba huo.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Abdurrahman Omar Juma, ni mkurugenzi ama ni mmiliki wa duka la uuzaji na usambazaji wa bidhaa za nguo za stara pamoja na mapambo ya bwana harusi. Duka lipo Daraja Bovu kwa Ndevu. Leo mbeleni kwangu kuna ugeni ambao nimeamua kuweka kabisa dhahir kwenye media tofauti kwamba dukani kwangu leo nimeamua kumwita ndugu yangu ama kijana wetu Abdillahi Idi akiwa na uongozi wake ama management yake yote. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 11, siku ya Jumapili. Rasmi kabisa nikiwa kama kiongozi wa duka la Abrizzo Al Hatem Mateni pamoja na wafanyakazi wangu wote na uongozi wote kwa jumla, tumeamua kwa pamoja kumchagua kijana Abdillahi ama ndugu Abdillahi, anajulikana kwa Abdillahi ni munashid ambaye kuanzia leo tarehe 20 mwezi wa 11 tutampa mkataba wa mwaka mmoja wa kufanya kazi na sisi zifuatazo. Atavaa nguo zozote ama bidhaa yoyote inayozalishwa na Abrizzo Al Hatain Badain, na pia atapata fursa ya kutangaza bidhaa yoyote ambayo ipo ndani ya Abrizzo Al Hatain Badain, iwe wametengeneza wao ama iwe wanauza wao, itakuwa ni chini yake atatangaza. Kwa hiyo design yoyote ambayo itashonwa ama itazunguliwa na Abrizzo Al Hatain Badain, basi wa kwanza kuvaa ni Abdillahi.
Kwa upande wake mtoto Abdillahi ambaye ni maarufu sana kwa kusoma nashdi hapa Zanzibar kutokea chuo cha Jabal Hira amefarajika sana kufunga mkataba huo na kumtaka ndugu Abrizzo isiwe kwake tu bali iwe na kwa watoto wengine kama yeye kupatiwa zawadi hiyo.
Niweze kumshukuru mmiliki wa duka Sheikh Abrizzo kwa kunipa nafasi hii. Naona kama nimepewa nafasi kubwa sana, ni kama nimekabidhiwa dhahabu kutoka katika mikono yake kwenda katika mikono yangu siku ya leo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na namwahidi kwamba kama mkataba ulivyosainiwa, namwahidi kwamba nitafanya yale aliyoyatarajia kama kumtangaza na kuwa modelo wake kwa muda wa mwaka huu mmoja.
Mkataba huo baina ya Abrizzo na Abdillahi ulisainiwa kwa niaba ya mwalimu wa mtoto huyo bwana ambaye ni Sud Khatibu maarufu kama SOUDKHAFA, naye alikuwa na haya ya kusema.
Nas TV, Nas Media TV. Wasikilizaji wote na watazamaji wote wa Nas Media TV, tuseme kwanza alhamdulillahi alladhi yarzuqu man yashau bighairi hisab. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, niseme kwamba kwanza shukrani za dhati kwa ndugu yetu Abrizzo Decoration kwa kuweza kuthamini kile kipaji cha ndugu yetu Abdillahi bila kujali na hali aliyonayo, kwamba laiti kama ni kampuni nyingine basi wangetafuta watu ambao kidogo tunaweza tukasema ambao sio yenye ulemavu, lakini Abdillahi Mwenyezi Mungu kamjalia kwamba ana ulemavu, lakini kwa kuwa ana kipaji wao hawakuangalia ulemavu wake ule wa macho alionao, wakaona bora tumchague huyu kutokana na haki yake alionayo, kwa sababu Abdillahi tayari ni kioo kama alivyosema, ni kioo cha watu, ni mpendwa wa watu. Kwa hiyo Abdillahi ana nafasi kubwa katika jamii. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuipongeza Abrizzo Decoration, na ni mfano wa kuigwa kwa kampuni hii ya ushonaji wa kanzu na uuzaji wa mafuta na mambo mengine. Kwa kiukweli wamefanya jambo zuri Na watu wengine waige kama hivi, kwa sababu kufanya hivi ni kumfariji na vile vile ni kuwapa thamani watu wenye ulemavu na kuona dini imemtaka mtu mwenye ulemavu pia wapewe thamani. Na mfano huu narejea kusema ni wa kuigwa, tena ni wa kuigwa kila mahali. Wengine waige mfano wa Abrizo Decoration ili kuwapeleka mbele na hawa watu wenye ulemavu.
Kumbuka hii ni Nas Media TV na tupo na Abrizo Al Khayaitin Mubidain. Mimi ni Zainab, nyuma ya kamera Rich Boy.